Tumefanikiwa kuwa na alikuwa ni gavana wa kwanza wa kaunti ya Bungoma. Majukumu yale akaacha baada ya kuwahudumia wakazi wa Bungoma kwa miaka 5, akaenda akawa spika wa bunge la Seneti, lakini pia baada ya kutenda kazi yake kule kwa uzuri bila visa vingi, akarejea tena kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma. Nikishasema hivyo, unajua nazungumzia Kenneth Makelo Lusaka. Huyu amekuwa mtawala wakati ule, akafanya kazi kama katibu wa kudumu na sasa yupo hapa kusema nasi. Ni mwenyekiti wa idara ya kilimo katika baraza la magavana nchini Kenya, the Council of Governors, lakini pia yeye ni kiongozi wa kisiasa katika eneo la Magharibi. Ndiye anayetupambia makala ya Ngware Jumamosi hii. Karibu sana Mheshimiwa Gavana.
Asante sana.
Na tunafurahi sana, asante kwa kutenga muda wako. Unajua kwamba mambo ni mengi, lakini umetusaidia muda wako tuweze kuzungumzia masala machache. Karibu sana, hapa ni West TV na hiki ni kipindi cha Ngware.
Asante.
Baada ya shughuli nyingi kabla ya madaraka, ukaja ukatuletea Mheshimiwa Rais hapa Bungoma, tukawa na madaraka, ukaondoka ukaenda Korea tena kidogo. Safari yako ya kwenda Korea na kurudi imekuwaje?
Asante sana kwa kunikaribisha kuweza kuzungumza na sio wakazi wa Bungoma pekee, lakini Kenya na wananchi kwa jumla katika ulimwengu. Safari ya Korea ilikuwa ni nzuri sana, yenye kufana. Tulitembelea, tulikuwa tumealikwa kule na idara ya Wizara ya Elimu kule Korea ili tuweze kuzungumzia masuala ya ECD, masuala ya vocational training ya colleges, ambapo tunataka kuwa na uhusiano na nchi ya Korea. Kumbuka hapo mbeleni pia tumekuwa na uhusiano baina yetu na Korea kwa masuala ya maji, kuna ile KOICA 1, KOICA 2, KOICA 3. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ambayo niliunganisha masuala mengi, na baadhi ya zile vitu ambayo tunatarajia kupata ni kuna desks na viti ambavyo karibu 2000 ambazo tumeweza kupata tayari zimetua katika Mombasa. Tunatarajia kuzipokea wakati wowote kuanzia sasa ili tuweze kupeana katika shule zetu. Na pia nilikuwa na nafasi ya kutembelea kule KOICA headquarters, tukawa kuzungumza masuala ya approval ya KOICA 3. Kumbuka KOICA 1 imekamilika, KOICA 2 imekamilika, ambapo tumepata maji paka Kibabii ambayo pia tulitumia katika Kanduyi wakati wa Madaraka Day. Kwa hivyo safari yangu ilikuwa ni hiyo, na kutembelea pia kuweza kuwa na uhusiano na kuona masuala gani ambayo pia tunaweza kuhusiana na nchi ya Korea.
Nilikuona kwa picha moja pale umefika katika mojawapo ya viwanja vizuri sana kule Korea. Na sasa tumetoka katika Masinde Muliro Kanduyi Stadium, alafu na kuona pia unashika ile nyasi, labda watatusaidia kidogo kuimarisha pia uwanja wetu hapo.
Niliweza kwenda inaitwa Gwangju Korea Stadium, ambapo kulikuwa na michezo ya kimataifa ya World Cup ya kimataifa, yes, World Cup ya 202.
Naam.
Na nilitaka kuona kwamba vipi sisi tumefikiwa kiwango gani, na kweli nikaona kwamba katika masuala ya infrastructure tuko karibu hapo, lakini katika mambo ya surface ni lazima tu improve kiwanja chetu. Ndio tulikuwa tunaona ile nyasi inaitwa Kentucky bluegrass, inakaa kama carpet. Kwa hivyo tukiwa pia tunaweza kutafuta nyasi ambayo pengine haiwezi kuwa kama ile kabisa kwa sababu ya mazingara, lakini nyasi ambayo pia inaweza kupatia surface yetu iwe standard hizo, nafikiria hiyo itakuwa nzuri sana. Kwa hivyo nilifurahia na tukazungumza nao, tukaona vile pengine tunaweza kuwasiliana pia nao siku za usoni, tuone kama wanaweza kutusaidia kuimarisha kiwanja chetu cha Masinde Muliro.
Niliona ukafurahia sababu wewe pia umekuwa mchezaji wa mpira, surface yenyewe ile ilikuwa safi ikionekana kwa picha. Hivi labda baadaye baadaye wanaweza wakaja kusaidia surface ile kama Masinde Muliro.
Ndio tulikuwa tunazungumzia na walisema tukifika huku tuendelee kuwasiliana kwa sababu hata wao walikuwa katika harakati ya kuitengeneza, kufanya renovation, lakini kuna uwezekano kwamba wanaweza kuja pia kutusaidia upande huu.
Na Mheshimiwa Gavana, wakati wako wa uongozi tumeona serikali ikishirikiana sana na kaunti ya Bungoma na kama ulivyotaja wakati ule unatoa hotuba yako siku ya Madaraka, ukataja baadhi ya miradi ambayo imekuja. Sasa hapa Bungoma kuna ikulu ndogo ya rais, kuna Matulo, kuna kiwanja. Unadhani haya yote yatamfaidiaje mkazi wa kaunti ya Bungoma?
Tukianza na kiwanja ya Masinde Muliro, kumbuka tulikuwa tumeanzisha phase 1, serikali kuu imekuja kumalizia phase 2, na of course yale ambayo tunatarajia ni kwamba michezo hata kama AFCON kama tutatengeneza ile surface vile nimesema, tuweke canopy kwa sababu iko katika ile bajeti. Tukiweka ile canopy itawezekana kwamba tunaweza kuwa na michezo ya kimataifa kuwa hapa. Hiyo ikikuja hapa, kumbuka kwamba tutakuwa na vijana wetu ambao watakuwa wanapata ajira, tutakuwa na timu zetu hapa ambazo zitakuwa pia zimeimarika, zinaweza sasa kushiriki katika international matches na even national matches. Tunaweza kuwa na timu zingine kutoka eneo hili la magharibi, kwa sababu sasa wakati huu ni kiwanja kitakuwa Masinde Muliro pengine na Bukhungu. Kwa hivyo timu nyingi katika eneo hili mpaka North Rift zinaweza kuwa zinakuja kuchezea hapa. Upande wa Matulo tunatarajia kwamba sasa tutaitengeneza iwe an international airport. Kwa hivyo ikiwa international airport, uzuri ni kwamba ndege zile kubwa sasa hivi ndege kama Skyward ile inaweza kubeba watu kama abiria 35 inaweza kuland pale, lakini matarajio yetu kwamba ile kubwa kama Embraer kama KQ inaweza kuja pale na itakuwa inaimarisha badala ya kwenda Eldoret ama kwenda Kisumu, itaweza kuwa kwamba wale wasafiri wote wanaweza kuland hapa Matulo na waende upande wa Uganda, waende sehemu zingine zote. Kwa hivyo safari hapo itakuwa imekuwa ni nyepesi. Na pia kuna masuala ya biashara na tunahimiza wakulima wetu waweze kulima vitu kama avocado na mimea zingine ambazo sasa kupeleka kwenye soko za ng'ambo itakuwa ni rahisi kutoka pale kusafiri na kwenda kule. Kwa hivyo ni manufaa ambayo ni mengi, na ukiangalia pia katika barabara zile zinazunguka stadium yetu pia zimekuwa zimeimarishwa na ziko sawasawa, na tunataka kwamba pia sisi kutokea hapo tutachangia kuona kwamba tunatengeneza hizi zingine ziweze kuimarika ziwe bora zaidi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya yale ambayo tuliweza kupata. Ikulu ndogo ambayo iko hapa, nisikia mheshimiwa mwingine akisema ikulu ndogo itatusaidia kivipi? Kumbuka kwamba mikutano zote ambazo tulikuwa tunapanga kuuliza mambo ya maendeleo, kupanga kama watu wa eneo hili, badala ya kwenda Kakamega, mkutano huu ulifanywa hapa katika ikulu ndogo ya Bungoma. Kwa hivyo kuna masuala mengi ambayo kwa mara ya kwanza pia rais aliweza kukaa hapa siku 4. Kwa hivyo ni masuala ambayo haikuwa imewahi kufanyika. Kwa hivyo imefanyika wakati huu na tunashukuru Mungu kwamba haya yote yamefanyika wakati huu, mimi nikiwa nimerudi tena kama gavana.
Asante sana Mheshimiwa Gavana, ilikuwa tukujulia hali na mambo kama hayo, lakini pia wakati umerudi tu ukarudi na kishindo, Your Excellency, ukafanya marekebisho ya baraza lako la mawaziri. Mbona kidogo ukafanya mabadiliko yale?
Vile nilisema katika hotuba yangu ni kwamba unajua, ukiwa coach unasimamia timu, unajua ukianza pengine huwezi kuwa umejua wachezaji wako wote, lakini ukishawaelewa vizuri, sasa ukianza kupanga timu unapanga ukijua huyu anaweza kucheza defense vizuri, nimemjaribu hapa forward naona hawezi kufunga vizuri, unamrejesha midfield. Kwa hivyo ilikuwa tu ni kurearrange timu yangu kuona kwamba wanaweza sasa, huyu anaweza kucheza kivipi katika nafasi fulani. Kwa hivyo hiyo ndio nilikuwa najaribu kufanya wakati nimekuwa nikifanya mabadiliko katika wizara mbalimbali na pia kuteua wengine ma chief officers. Kulikuwa na pengo fulani ambalo nilikuwa naziba kwa wale chief officers 6 ambao walikuwa wamebaki.
Aha, vizuri sana. Na kuna masala ambayo nadhani pia umekuwa ukifuatilia nchini Kenya kwa sasa. Mheshimiwa Gavana, maoni yako ni yapi kama kiongozi wa taifa hili kuhusiana na msukumo ambao umekuwepo wa maendeleo na vijana kujitokeza kwa wingi, labda kuleta msukumo ule katika taifa letu la Kenya?
Mimi najua kwamba rais alikuwa na nia nzuri, kwa sababu ukiangalia ile inaitwa Finance Bill 2023 24 25 24 25 ilikuwa na masuala fulani, maono fulani ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anaona inaweza kusukuma nchi yetu iende mbele.
25, 24, 25.
Lakini pia vile alisema jana, unajua haya yote unafanya kwa sababu ya mwananchi, na mwananchi ndiyo amepiga kura kuona kwamba viongozi wanaingia katika hiyo nafasi, na ukishaingia katika hiyo nafasi kwa hivyo ni lazima pia usikize kama wanasema hapa tunaona tumefinywa sana, ni lazima pia uweze kupuuza yale ambayo wanasema. Na ndio uliona Mheshimiwa Rais akasema, mimi ninaongoza nchi ambayo niliteuliwa na wananchi, kwa hivyo vile mumesema nimesikia, wacha niwekelee kando ili tuweze kuwa na mjadala na vijana na wale washikadau wote wale ambao wanataka kuchangia masuala yoyote ambayo wanaona inaweza kuchangia ama kusukuma maendeleo kwenda mbele, tuweze kuwa na mjadala. Kwa hivyo Mimi hayo ndio ilikuwa maoni yangu, ni kwamba kama wananchi wamesema hivyo, wacha tuwasikize vile wanasema. Na nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kusikiza na kuitikia yale wananchi walikuwa wamesema, na najua kwamba nchi yetu itaenda mbele, kwa sababu hatutaki kuona ghasia ama ile vurugu kama vile ilikuwa inaendelea vile tuliona juzi, na pengine leo unaona imerudi chini. Kwa hivyo temperatures katika nchi imerudi chini.
Imetulia kidogo. Vizuri sana. Na hivi swala labda la rais kusema hatotia saini ni lile, unadhani kwamba ni kwa sababu rais anapenda taifa sana ama ni kwa sababu ya ile pressure ya wale vijana?
Sio pressure, unajua rais mimi namjua, nimefanya naye na ni mtu pia anaishi nchi hii na ni mtu ambaye anajua mambo fulani kabisa katika inavyojibuka. Kwa hivyo ni kwamba yeye alikuwa na maono fulani, lakini maono haya unafanyia wananchi, haujifanyii wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni pia kupenda nchi na kuona kwamba hata ukiwa rais huwezi kutaka kuona nchi ikienda vile ilikuwa inaenda kusambaratika na umefurahia ama umeketi pale. Kwa hivyo mimi naona kwamba ni ile upendo wake wa nchi ya Kenya na kuwa pia anasikiza yale wananchi wanataka.
Mheshimiwa Gavana, sasa hivi takriban miaka miwili tangu uchukue hatamu ya pili ya kuwa gavana wa kaunti hii ya Bungoma. Kwako hivi umeridhika kwamba the development trajectory, sababu hii pia ni your legacy leadership, ni legacy regime yako ile, unaweza ukasema kwa sasa mwananchi wa Bungoma hatawahi kuwa na matatizo sana wakati bado ni gavana?
Matatizo hawezi kukosa, lakini haitakuwa yale vile nyingi vile pengine ingekuwa hapo mbeleni, kwa sababu kuna masuala fulani ambayo tunayatekeleza kama masuala ya kilimo. Nakumbuka wakati nimerudi tena mambo ya fertilizer tumepeana. Ukiangalia crop huku nje inaendelea vizuri. Masuala ya mabarabara tunaendelea, barabara tulikuwa tumeanza tayari kutengeneza. Nilikuja nikamalizia Lusaka Road na barabara zingine. Kuna Misikhu Brigidia ambayo inaendelea. Kuna masuala ya health ambayo kuna ile Lusaka Care ambayo tumeanzisha kuona kwamba universal health care inaweza kuwa inapatikana katika mashinani to decongest hizo hospitali zetu kubwa. Masuala ya sports tumenunua bus ambayo hatukuwa nayo. Mambo ya environment tumekuwa tukipanda miti kule mlimani na sehemu zingine zote. Kwa hivyo kwa jumla unaona kwamba mambo ya trade loan tutaanza kupeana pengine next week, kwa sababu tayari kila komiti imewekwa, mipangilio yote iko. So ukiangalia katika kila wizara imejiandaa, iko tayari kuweza ku roll out zile vitu zao ambazo wamekuwa wamejitayarisha.
Ndio. Kwa wakati mmoja tumeona pia baadhi ya madaktari hapa kidogo wakigoma kidogo, nadhani idara yako ya afya sasa imeimarika?
Idara ya afya imeimarika. Hata hapa si kuwa ati walikuwa wanagoma kwa sababu tulikuwa na shida hapa, lakini walikuwa ni msukumo wa union yao, kwa sababu ukiangalia madaktari wetu wengi tulikuwa tumewafanyia ile tunaita promotion, wale walikuwa kwa contract wengi tumeweka kwa P&P na masuala yao mengi tulikuwa tumeyashughulikia, lakini kwa sababu ya msukumo ya union katika national level pia walikuwa wataka wajiunge na wao, hawakutaka waonekane kama ni wasaliti, lakini hatukuwa ati kusema kwamba haikuwa na shida yoyote katika kaunti yetu ya Bungoma katika idara ya afya.
Aha. Niruhusu kidogo nizungumzie siasa sababu hatuna muda mrefu sana. Je, katika wewe ni naibu kinara wa chama sasa cha Ford Kenya, na kumekuwepo na madai ya kwamba tuwe na chama kimoja hapa. Chama cha ANC tayari wamekwisha sema kwamba wanajiunga na serikali ambayo wewe unaiunga mkono. Sijui hilo swala unalichukulia vipi mheshimiwa?
Unajua chama kina wenyewe. Kwa hivyo mimi hata nikiwa naibu wa kinara siwezi kutoa mwelekeo peke yangu. Hiyo kama ni decision itafanywa, itabidi chama kiweze kukaa, kisha keti ndio waweze kukuwa na wazungumze ile mwelekeo chama kitaenda. Unajua, kumbuka party leader ni speaker wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Wetangula, na lazima tuketi kama wanachama tuamue tutaenda wapi. Kwa hivyo hilo tutafikia wakati ukija. Saizi ni premature kuweza kufanya comment katika hilo jambo.
Aha. Wenzako wale wa ANC tayari wanasema
Pengine kama waliketi na wakakubaliana kwenda, sasa hiyo ni nyumba yao, wameamua kama nyumba ya ANC. Sisi ni Ford Kenya, tutakuwa vile nimesema na msimamo wetu wakati ukifika.
Aha. Mheshimiwa Natembeya ule huwa mnazungumza wakati mmoja kama gavana mwenzako labda?
Huwa tunazungumza, tunatembea, tumefanya kazi katika utawala wa mkoa. Mimi hata ninakumbuka nikiwa nimepata promotion ya kwenda kuwa katibu katika wizara ya ofisi ya rais, nilimwachia kiti kama mkuu wa wilaya ya Murang'a. Kwa hivyo ni mtu ambaye namuelewa, tumefanya kazi pamoja.
Kuna mchakato ambao wameuanzisha, sijui kama umeusikia ama ni mambo ya
Ile ya tawe sijui nini nini, hiyo ni vitu ambayo unajua kuna kila wakati kuna mambo yanaibuka, kunakuwa na Grand March to State House sijui nini nini nini, lakini unakumbuka kwamba yote ilikuja ikaishia njiani, kwa sababu siasa vile mimi mtazamo wa siasa vile mimi nimeona sio marathon, sio race, sio 100 meters, ni marathon, ni kitu ambayo unaenda kwa muda. Kwa hivyo wacha tuone, unajua kila mtu anajaribu kutafuta nafasi na kuwa relevant, wacha tuone itafikia wapi, lakini siasa ni lazima unaenda ukipima vile mambo inaenda ikibadilika.
Unaona kama labda anataka kwenda mbio sana.
Mimi naona anakuwa na mbio kidogo, na pengine siasa inahitaji unaenda ukipima pima kidogo, lakini yeye ni mtu ambaye amesoma, ni mtu amekuwa katika public life kwa muda mrefu. Siwezi kusema na muadvise, lakini yeye mwenyewe ataona ile hatua ambayo ataenda naye ambaye isije ikamletea shida mbeleni, lakini kama anaona iko sawa, mimi naona sina shida hapo.
Aha, vizuri sana. Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale kuna wakati amezungumza sana akawa anasema kwamba ni kama sasa spika wa bunge la kitaifa anataka kutoa eneo ama makao makuu ya eneo la magharibi aleta hapa Bungoma, hasa baada ya maendeleo yaliyokuja. Sijui kama ulisikia taarifa hizo na unaweza ukasemaje kuhusu uongozi wa kwamba kama ni Kakamega iwe Kakamega, maendeleo yasije Bungoma.
Mimi na Khalwale ni rafiki yangu sana, lakini wakati nimesikia hiyo matamshi nilishtuka kwa sababu sikutarajia kwamba anaweza kusema hayo, kwa sababu sherehe ya kitaifa ile ilikuwa Kakamega, ilianzia Kakamega. Sisi Bukhungu, sisi wote tulienda pale tukawasukuma, tukachangia, tukafurahia na tukafurahia kwamba ndugu yetu Kakamega kama imekuja Kakamega, sisi kama Bungoma tunafurahia kwa sababu sisi ni watu wa moja. Kwa hivyo ikikuja hapa Bungoma, sisi pia tunatarajia kwamba nao waweze kufurahia kwamba ndugu zetu wa Bungoma wamefurahia, wamehost hii. Kwa hivyo maendeleo ikiwa Bungoma, ikiwa Kakamega, Busia, Vihiga, sisi wote inafaa tufurahie. Kwa hivyo ni unfortunate kusema kwamba ati mambo mengi yamekuja huku, ati international airport inafaa kuwa Kakamega. Kwani shida itakuwa wapi tukiwa na international airport Kakamega na ingine ikuwe Bungoma? Ukienda nchi zile ambazo zimeendelea kama wilaya Marekani, unapata katika kila state iko na international airport moja ama mbili. Kwa hivyo mimi naona kwamba kama sisi tunaendelea, lazima tufurahie na kila mtu awajibikie hilo.
Aha, vizuri sana. Sijui ECD ni mojawapo ya masuala ambayo ulikuwa umeyachukulia juu kwa juu sana kwamba lazima idara ile iweze kuimarishwa upande wa sekta ya elimu. Kwa sasa umepiga hatua gani mheshimiwa?
Tunaendelea tutaajiri walimu tayari 200 na tutaongezea next financial year pia tutaongeza wengine, kwa sababu tunataka tuajiri walimu wengi, kwa sababu tangu niajiri walimu 2000 ambao wa ECD wakati wangu na kuweka kwa P&P, hakuna wengine ambao wamewahi kuongezwa. Kwa hivyo mimi nataka niongeze kila mwaka, tuwe tunaandika ili tuwe na wale walimu ambao watatoshea. Pia tuwe na equipment, to equip zile ECD zetu, kwa sababu hakuna haja ya kujenga nyingi. Tumejenga na tunaendelea kujenga katika kila budget, lakini tunataka pia zidi baada ya kujenga pia tufanye equipment na tuwe na walimu wa kutosha. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia ninaitilia mkazo sana, isipokuwa lilikuwa limerudishwa nyuma kidogo, lakini tunataka iweze kwenda mbele.
Wewe ni mwenyekiti wa kilimo katika baraza la magavana. Hapa wakulima wako wa Bungoma, nimeona upande wa mahindi kidogo ni kama hatua imepigwa sana. Mambo si mambo ya mbolea, mbegu na kadhalika, hawako vibaya sana, lakini wakulima wa mimea mingine kama vile labda miwa na labda kuimarisha tu hiyo sekta, kuna wafugaji na wale wakulima wa kuzalisha maziwa, sijui pia nao na mipango mizuri nao.
Tuna mipango mizuri. Kumbuka mambo ya miwa, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameichukulia, kwa sababu sugar sector imekuwa na changamoto mingi sana, lakini vile rais amesema anatafuta mbinu, na sisi pia tumekuwa tukizungumza na yeye kutafuta mbinu ya kuimarisha mambo ya miwa. Masuala ya kahawa pia Bungoma imeanza kupick, tunafanya vizuri masuala ya kahawa. Katika bajeti hii tumetenga pesa ya kuweza kununua shamba kule Mlima Elgon ili in future tunaweza kuwa na tea factory pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalishughulikia, na mimea zingine mahindi najua imeimarika. Mambo ya dairy farming, wakati yangu unakumbuka kuna wakati nilikuwa nimeanzisha mfumo wa kupeana ng'ombe kwa vikundi, lakini sasa hivyo Tumewachia most of the wards, ward members of county assembly wana identify vikundi na kununua ng'ombe. Mimi ile tu ni kwenda pia kufanya nini, kusupervise na kuwa encourage. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi nafikiria pia tumetilia maanani tukiwa katika kama county masuala ya kilimo, to diversify ili sikuwe ni mahindi peke yake, lakini miwa na mimea zingine na hata mambo ya livestock.
Uzuri wa kuwa na gavana pia, nikitoka katika sekta ya kilimo nije kidogo kwa michezo, ni kwamba wewe ulikuwa mwana michezo na nafurahia sana wakati tu unachukua hatamu zako za uongozi. Wakati wa kwanza ule ulienda pale Mlima Elgon ukaanzisha the altitude training na sasa una kiwanja, sijui kule tunakwenda kuzindua rasmi lini?
High Altitude Training Center ni kitu ambacho sasa namalizia, wanafanya kitu inaitwa landscaping na lakini tayari equipment tumeweka katika gym, so one of the most modern gyms here. So nimetarajia kwamba nilikutana na Tegla Loroupe na Omanyala na wanariadha wengine. Lengo letu ni kwamba around October, Mungu akipenda, tutakuwa tunaenda pale kuweza kuizindua na kuwa na ile tunaita Lusaka Half Marathon, ili tuweze kuizindua sasa rasmi na tutafute wafadhili wengine ambao wanaweza kuja kuegeza pale ili hiyo high altitude, kwa sababu it is the only high altitude training center ambayo ni ya public katika eneo hili lote. Kwa hivyo ni swala ambalo lilikuwa katika roho yangu na that is going to be one of my legacy projects nikimalizia masuala yangu kama ya gavana katika kaunti hii ya Bungoma.
Lusaka Half Marathon itakuwa inafanyika kila mwaka ama ni wakati tu wa uzinduzi?
Hii uzinduzi na itakuwa kila mwaka, tukipata wafadhili tunataka iwe inafanyika karibu kila mwaka.
Aha, vizuri sana.
Right.
Na hivi wewe umekuwa kiongozi hapa na umeonyesha upendo mkubwa sana kwa watu wa Bungoma, na hii ndio legacy regime yako, labda kando na yale ambayo tumezungumzia katika hizo wizara ambazo nimekwisha zizungumzia, kuna labda mambo mengine ambayo ungependa kuyafiki kabla labda uondoke katika siasa za kimaeneo?
Mimi ni kuweka kaunti yetu ya Bungoma katika hali ya kitaifa, ili mtu akikuja hapa, kwa sababu tukimaliza kama uwanja, ukiangalia mabarabara zetu tukiimarisha, kama Misikhu Brigidia tukiimarisha, hii barabara ya kutoka hapa Musikoma kwenda kupitia Navakholo, yaani ili ukikuja katika Bungoma uwe unafurahia vile umeona street lights, barabara vile tumetengeneza, chakula chetu tukitengeneza tuwe na kitu inaitwa value addition, ili siwe tu ni kama ni kutengeneza nyanya zinabaki hapa, tuwe na tomato sauce, maziwa tunaongezea, sio maziwa peke yake, tunaweka yogurt na vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nataka chakula chochote kikitoka Bungoma kiwe kimeongezewa ladha fulani, yani ile inaitwa value addition, yeah, iwe something like that. Alafu umeona mabarabara ya hapa hata jijini vile tumetengeneza. Kwa hivyo na kaunti ya Bungoma iwe ni kaunti ambayo ya amani, ili kwamba kwa sababu ni kaunti ambayo iko cosmopolitan, tuko na Mbukusu, tuko na Msabaot, tuko na Mtachoni, tuko na Mteso na tuko na Mtura na wale wengine wote ambao wamekuja hapa, ili ile harmony, amani ambayo unaihudhuria sasa hivi ndio iwe inakaa katika kaunti yetu. Unakumbuka katika wakati ule mwingine kulikuwa watu wakienda matanga wanaenda kama wamejiandaa, kwa sababu furugu na fujo zingetokea wakati wote, lakini sasa hivi kaunti imetulia. Hivyo ndio nataka iwe, tuwe na maendeleo na tuwe na kaunti ambayo imetulia.
Aha. Kidogo tukizungumzia swala la kaunti, kukatokea kidogo watu kuzungumza zungumza kusema kwamba sasa Bungoma hii labda Mount Elgon pale watengewe kaunti yao, na ni swala ambalo liliibua hisia sana. Mheshimiwa Gavana, unadhani ni mjadala ambao tunafaa kuzungumzia sasa hivi ama ni mapema zaidi?
Ni mapema nafikiria. Unajua watu wakianza, unakumbuka swala hilo lilikuja likashika moto sana wakati Mount Elgon walikuwa wanaona kama wametengwa.
Ndio.
Lakini wakati sasa nimechukua tuseme naibu wa gavana kutoka kule, nimepeana mawaziri, nimepeana ma chief officers na kuna masuala fulani ambayo yanaendelea kule. Swala hilo limerudi chini, kuona kwamba watu wanataka wajihisi wako katika serikali. Ndio ukiona watu wakisema wanataka wanajihisi hawako kwa serikali, wanaona kama wanatengwa, hapo ndio wanaanza kuleta masuala mengi mengi. Kwa hivyo ni swala ambalo ninajua kwamba pengine siku za usoni wataweza kuwa na haki ya kuuliza, hatuwezi kuwa deny, ni right yao kutaka kujitawala. Hilo litakuja kushughulikia wakati huo, lakini kwa sasa hivi mimi natarajia kwamba Vile tumekaa hawana shida yote kutoka kwa administration yangu, kwa sababu ninawahusisha katika kila masuala ambayo ninazungumzia ama ninafanya.
Una habari kwamba pale Mlima Elgon hapo Kapsokwony wamekupatia barabara fulani wanaita Lusaka Road pale. Sijui kama umeitembelea ile barabara.
Nimeitembelea kwa sababu waliita Lusaka Road kwa sababu mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuweka lami pale, walikuwa hawajawahi kuona lami, nimeweka lami kwa town ya Cheptais.
Naam.
Hata hii Lusaka Road ambayo iko hapa sasa hapa Bungoma, ukikumbuka kama wewe umekaa hapa, ilikuwa kichaka fulani ya kupita tu, lakini wakati nimetengeneza hiyo barabara nikaweka lami, watu wakachangamkia, wakasema sasa hii inaitwa Lusaka Road.
Kwa kichaka fulani na unahisiaje? Pole sana kukuchachawiza Your Excellency. Wewe unahisiaje wakati watu wenyewe wanaanza kutaja barabara Lusaka wakati hata wewe mwenyewe hujapendekeza hilo?
Hii inanifurahisha kwa sababu inaonyesha kwamba watu wamekufurahia, watu wamekuchangamkia na wanatambua ile kazi ambayo umewafanyia. Ni kitu ambaye mimi nafurahia na kitu ambayo mimi najivunia sana. Kwa hivyo ni kitu ambayo nitakuwa ninachangamkia na kufurahia.
Aha.
Yes.
Your Excellency, kuna vile vile sijui niite mambo labda yasiyofaa tu, labda nikupe nafasi japo ulishazungumzia katika mikutano fulani, aliyekuwa gavana hapa akaanza kusema kwamba barabara hii ambayo mnajivunia ni mimi niloianzisha, hospitali ni mimi ndo nilianzisha, uwanja ndo mimi nilianzisha, lakini kidogo ulimpa jibu, lakini kwa faida ya watazamaji wetu, wakati unaanzisha mradi huwa ni wako ama huwa ni pesa za kaunti kwa mfano?
Mradi ukianzishwa ni pesa za umma. Pengine unaweza kuwa tuna maono ya kuanzisha na pengine muhula wako uishe kabla hata hujamalizia. Tukienda kama kiwanja hii ya Masinde Muliro ilianzishwa miaka ya 60 na kitu. Kwa hivyo wale ambao walianzisha wenyewe walikufa kitambo. Huwezi kusema sasa ati waamuke pia waanze kusema mimi ndio nilianzisha. Mimi wakati nimekuwa gavana nikaweka ukuta, nikatengeneza masuala fulani. Muhula wangu ukaisha, nikaenda. Wangamati amekuja, amefanya yale, akaanzia yale alianzisha, hakumalizia. Mimi nimekuja, nimemalizia. Hata mimi nikiondoka, kuna pengine mwingine atakuja aimarishe zaidi. Kwa hivyo miswala miradi ya serikali ni in perpetuity, inaendelea. Hata ukisema walianzisha barabara, tuseme hii inasema dual carriage. Unajua ukiwekwa kwa ofisi lazima ufanye kazi, hujatauliwa kwenda kukaa tu, lazima ufanye jambo fulani. Kwa hivyo vile ameanzisha pia street lights tumeweka, tunaimarisha kwa sababu haikuwa imeisha. Kuna mwingine atakuja pengine aweke ya gorofa. Najua naye pia atakuwa amechangia hiyo mambo ya barabara. Kwa hivyo sio vizuri ama haki kutembea ukisema oh, mimi ndio nimeanzisha hii, mimi ndio nimefanya hii, kwa sababu lazima ulikuwa ufanye kitu na mwingine akuje amalizie. Kwa hivyo hayo ndio naweza kusema pengine ni jibu langu kwa wakati huu.
Hebu niibie siri kidogo Your Excellency kuhusiana na bajeti yako ya mwaka 2024/25. Watu wako wa Bungoma watarajie mazuri yapi katika bajeti yako?
Bajeti yangu tumepata karibu bilioni 11, na kuna ile itaenda kwenye mishahara, kuna ile ambayo itaenda kwenye ile tunaita development, na masuala mengi katika development tunataka kufocus kwa projects, flagship projects zile ambazo tulikuwa tumeanzisha na zikakwama. Mojawapo tumesema na High Altitude Training Center, tumeweka pesa katika Misikhu Brigadier Road, tumeweka pesa katika soko kama ya Kamukuywa, soko ya Chepsigon, soko ya Chwele. Kuna zingine pia national government itachangia kumalizia stadium kidogo ile imebaki. Tumetenga pesa kununua shamba kule eka, tumeweka milioni 100 kuweza kununua shamba kule Matulo, vile Mheshimiwa Rais tuliongea atuwekee terminal na kuexpand na to expand runway. Kwa hivyo watu wa Bungoma wajue kwamba ile pesa ambayo tumeweka katika development wataona hiyo maendeleo. Na kuna pia, sitaki kutaja mapema, kuna vile tunataka pia kuzungumza na benki zetu ama watu ambao wafadhili wanaweza kusaidia ili miradi hii utaona itaamuka kwa haraka sana. Ukienda Kanduyi unaona tunajenga bus park mpya. Ukienda administration block pia inaendelea. Kuna mambo ambayo nyumba ya governor inaendelea pale Mabanga. So tunataka tusukume ili kwa muda fulani iweze kuwa kwamba hii miradi zote zimemalizika, kwa sababu ili tubaki tuna deal na watu kama bank ama namna hiyo. Kwa hivyo ni swala ambayo tumeitilia maanani, na pia nataka kuhakikishia wale contractors ambao wamefanya kazi huu mwaka financial year ambayo unaisha, wote watalipwa. Hatutaenda na deni la mfanyi biashara yoyote katika new financial year kuanzia Julai. Kwa hivyo kuanzia hii wiki na next week tutakuwa tunalipa na kumalizia wale wote ambao wamefanya kazi. Kwa hivyo niwahakikishie Contractors wamefanya kazi na kazi yako imeonekana na certificate yako iko sawa, utalipwa pesa zako.
Kuna wale ambao wamedai kwamba pesa ambazo umetengea sekta ya elimu umezipunguza kidogo katika bajeti.
Hatujapunguza. Ni ile tu tuna align kwamba unajua ile kazi ambayo imegatuliwa ni ECD na vocational training. Lakini wale wenzangu walipochukua wengi pesa nyingi wakafocus kwa scholarship na bursary. Nakumbuka kwamba hiyo sio haijakatuliwa, hatujatoa, lakini tumealign, tunataka pesa nyingi iende katika functions ambazo zimegatuliwa. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti yangu na wao ile vile walikuwa wanafanya.
Sasa hivi uko na National Polytechnic katika kaunti yako, Mheshimiwa Gavana.
Yes.
Wakati mwingine wanapata kwamba wakati taasisi kubwa kama hii imekuja katika kaunti, watu husema kwamba kuna wanafunzi kutoka nje, maeneo mengine nje ndio wanasoma hapo, japo ni sawa kikatiba, lakini je, unaweza ukaambiaje wale wanafunzi kutoka kaunti ya Bungoma kuhusiana na uwepo wa the Bungoma National Polytechnic?
National Polytechnic kweli inachukua wanafunzi wengi pengine kutoka Kenya mzima, lakini najua majority wanatoka hapa. Kwa hivyo ni facility ambayo tunataka tujivunie, tusione kwamba ati wanatoka nje ama nini. Is a national, tumepigana sana kupata hii National Polytechnic. Tunapozungumza tunapigana pia kupata kule Matili pia iwe National Polytechnic ili tuwe na moja kule juu, ingine upande huu wa chini. So ni kitu ambayo pia inatuletea wa Kenya wenzetu kutoka maeneo mbalimbali. Hatuwezi kusema ni jambo mbaya. Kwa hivyo ni kitu ambayo nataka tujivunie na tufurahie.
Wakati labda umeamua kwamba sasa unaondoka katika siasa za Bungoma, Your Excellency, unaenda wapi?
Hayo ni mambo ya Mungu, lakini nitakuwa namalizia siasa ya county.
No. No.
Pengine ni kwenda katika national government tuweze kupigana kule, tuhakikishe kwamba tunasaidia Mheshimiwa Rais katika ile kura inayokuja, alafu tujipange pale mbele katika serikali kuu. Hapo ndio focus yangu sasa itakuwa.
Kuna wale ambao tayari washakutengea wizara, wanasema aidha wewe uwe waziri wa interior ama waziri wa agriculture katika national government, in the next national government.
Hiyo ni prerogative, najua hiyo ni prerogative ya rais yule ambaye atapita, na najua kwamba Mheshimiwa Ruto atapita. Akipita na aunde serikali, nina hakika kwamba tukifika huko atatupanga, tutapangana, atatupanga ama tutaona vile tunaweza kufit. Huwezi kuwa, unajua hayo ni maono mazuri na maombi mazuri ya watu, lakini mwishowe yule ambaye anaunda baraza la mawaziri ni Mheshimiwa Rais mwenyewe.
Aha.
Alright.
Jana kidogo kuna watu wameibua hisia kuhusiana na naibu rais labda kuwa na mkutano tofauti baada ya rais kulihutubia taifa. Unadhani kwamba ni swala ambalo alifai kuwapa Wakenya wasiwasi wowote kwamba labda serikali haizungumzi kwa lugha moja?
Pengine siwezi kucomment hiyo sana, lakini kwa kawaida ni kwamba rais anaongea kwa niaba ya kila mtu. Akishaongea rais ameongea na sijui vile ilikuwa, pengine walikuwa wamepanga hivyo, lakini kawaida ni kwamba rais akiongea anakuwa na naibu wa rais, wanaongea wakiwa pamoja kama presidency. Lakini pengine naibu wa rais pia alikuwa na message yake ya kupeana, lakini hayo siwezi kuingilia, siwezi kujua utaratibu vile ulipangwa, lakini kwa kawaida inakuwa ni rais akiongea anaongea kwa niaba ya sisi wote.
Unadhani Your Excellency, sasa hivi eneo la magharibi liko tayari kuwa na chama kimoja cha kisiasa kwa mfano?
Hilo ni lengo letu, lakini bado tuko na changamoto. Lakini kama tungekuwa na chama kimoja ambapo tuweze kuzungumza na sauti moja, hiyo itakuwa ni jambo nzuri sana. Lakini kama hiyo ni vision yetu tungependa, lakini kama haiwezi kukua pia hatuna shida sana. Tunaweza kuona siku za usoni kama tunaweza kuelekea barabara hiyo.
Ndio. Hivi magavana wa eneo la magharibi labda kuna vile mnazungumza kuhakikisha kwamba labda na nyinyi pia mnatuletea labda mradi mmoja mkubwa katika eneo la magharibi, tuseme kaunti hizi zote za eneo la magharibi, kama kila mtu anavutia upande wake?
Unajua kila kaunti ina manifesto yake, ina priority areas zake, lakini sisi kama magavana kwa wakati huu tunazungumza, tunatembea kwa pamoja kama kitu kimoja. Tunaenda maombi pamoja, tunapanga vitu zingine pamoja, lakini mwishowe kila mtu anarejea kwake, kwa sababu priorities za Bungoma zinaweza kuwa tofauti na priorities za kule Kakamega ama sijui wapi. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa pamoja, lakini priorities ni tofauti.
Aha.
Asante.
Kwa hivyo Aya, sawa, wabunge pia nao wanazungumza kwa kauli moja, lakini kama limekuwepo tatizo kubwa ni kwamba hatuwezi tukakuwepo na umoja wa eneo la magharibi, lakini sasa kuna the Western Caucus ile ya wabunge.
Caucus, yeah.
Unadhani labda huo ndo mwanzo sasa wa kuzalisha labda sauti moja kutoka eneo la magharibi?
Mi naona hiyo ni mwanzo na nashukuru kwa sababu Mheshimiwa Waluke ameendesha kwa muda huu wote, naona wanakuja pamoja wakiwa na masuala fulani, wanakuja pamoja, wanaomba pamoja, wanafanya mambo mengi pamoja. Kwa hivyo nafikiria huo ni mwanzo mwema wa kuelekeza kwamba tuwe kama eneo hili tuzungumze na sauti moja. Hiyo itaweza kuwa politically, economically na socially.
Aha.
Yes.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na azma ya Raila Amolo Odinga sasa kuwa mwenyekiti wa AUC?
Mimi nafikiria ni azma nzuri, tunamtakia mema, tunamtakia kila la heri. Akienda kule aweze kututetea, aweze kushughulikia sasa masuala ya Afrika nzima. Ni jambo nzuri, amechangia vyema sofa katika maeneo haya katika Kenya. Kwa hivyo acha tujaribu kule kontinenti la Afrika tuone vile atafanya.
Kuna wale wanasema kwamba itakuwa ni through pass kwa His Excellency the President, kwamba hatakuwa na mpinzani katika uchaguzi mkuu ujao.
Watu watajitokezea wengine, haiwezi kuwa ni Raila peke yake. Kuna wengine ambao wanataka, Kalonzo wako pale, wengine wako pale. Kuna wale ambao watajitokeza pia kuweza kutafuta kiti cha urais. Kwa hivyo wacha tungoje tu, huyo kama amefanikiwa hiyo, pengine hiyo ndio barabara yake ya kwenda mbele.
Wakati anapiga hatua hiyo, kuna wale wanaosema kwamba bado kuna baadhi ya maeneo ya magharibi bado ni ngome ya chama cha chungwa katika siasa za Kenya. Ni swala ambalo unakubaliana nalo ama limepitwa na wakati sasa?
Limepitwa na wakati. Siasa ya 2027 utaona kutakuwa na tofauti sana. Kuna party zingine unaona kama ANC imetoka, Ford Kenya bado iko, tutakuwa na ODM na vyama vingine. Wacha tuone vile itajipanga pale, na pia kuondoka kwa Raila kutakuwa na impact fulani katika hata ODM na wale wafuasi wake vile amekuwa akiwasimamia. Kwa hivyo mambo hayatabaki kuwa vile yamekuwa, vile mimi najua. Right.
Mambo yanaweza yakabadilika kidogo hivi. Wakati mwingine ukiwa na kitu chako kizuri unahitaji kukitunza, Your Excellency. Kwa bahati nzuri ukiondoka baada ya miaka yako mitano mizuri ya legacy regime, ungependa kumwachia Bungoma mtu ambaye anakaaje?
Mtu ambaye ataendeleza ile miradi nimeanza. Mtu ambaye atakuwa na maono kama yale mimi nimekuwa nayo, ama yawe zaidi ya yale mimi nimekuwa nayo, awe na maono mazuri zaidi ya yale yangu, ili Bungoma isije ikarudi nyuma. Kwa mfano zile projects tumeanza ama yale maono tumekuwa nayo yawe tena yamerejeshwa nyuma. Kwa hivyo nataka mtu ambaye aidha atakuwa na maono kama yangu, hata maono zaidi kuliko yale mimi niko nayo. Hayo ndio matarajio yangu.
Ndio. Katika uongozi uliopita tumekuwepo na kesi nyingi sana mahakamani. Sasa hivi labda tunaweza tukasema hazipo ama zimepungua. Siri ni gani, Your Excellency? Watu wanapinga hili, ukileta kitu wanalipinga, wanakimbia mahakamani.
Unajua, inategemea vile unaendesha watu. Mimi kawaida kama kuna jambo fulani naitana, tunaketi na kujadiliana, ile tunaita kwa kimombo dialogue. Ukiwa na dialogue, mazungumzo, kama kuna jambo mnaitatua kwa njia iliyo nzuri, lakini kama hausikizi watu mtakutana kotini, kwa sababu watu watatumia avenues zingine za kuweza kufikia pia mahali wanataka kufika bila sasa hata kukuhusisha wewe. Kwa hivyo ni vile unaichukulia, vile unaendesha, na siri yangu imekuwa ni kuzungumza, kuwa na dialogue.
Aha.
Right.
Hivi uwanja wa ndege sasa umeenda kule na inshallah majaliwa yake Mwenyezi Mungu utakuwa ni uwanja wa kimataifa kule Matulo. Ule uwanja uliokuwa ule mpango wako ni upi? Labda kuna mipango yote mtu wa Bungoma anaweza kuwa anajiuliza pale sasa, labda mheshimiwa gavana na mpango gani na uwanja ule?
Kwanza wanatakana kufanya decommissioning. Wakishafanya decommissioning, tutakuwa na ile inaitwa public participation. Kuna vile tunataka pengine tuwe na affordable housing ama tuwe na masuala fulani. Tuna maono yetu, lakini lazima tutahusisha wakazi wa hapa waweze kutueleza mnataka tuutumie kivipi. Lakini tutafika hapo baada ya decommissioning ambayo tumeandika tayari barua kuuliza kwamba waweze kufanya decommissioning ya mradi huu.
Labda unafikiria kuleta Bungoma park ama labda sehemu
Vitu kama hizo ndio nasema kwamba tutahitaji wakazi wa hapa wenyewe waweze kuizungumzia hilo jambo.
Wafanyabiashara kwa wakati mwingine ni watu kidogo wagumu kubadilika, na sasa hivi tayari wameshaingia sokoni.
Kuna wale ambao walilalamika kidogo, labda wamepelekwa katika maeneo mengine. Je, inakuwa ni vigumu sana kuhakikisha kwamba labda soko ile sasa limesalia kuwa safi kabisa, watu wamesalia pale wanapofanyia biashara, ama hivi karibuni tutaona tena wamerudi barabarani?
Hatutaki warudi barabarani. Nimeambia waziri anayesimamia masuala ya soko na municipalities kuhakikisha kwamba watu wasalie penye wametengewa, ili soko town yetu iwe safi, iendelee kuwa safi, kuwa bora, na hiyo ndio itakuwa maono yangu, hiyo ndio nataka. So mimi natarajia kwamba hawatarejea pale, na municipality na wizara inayohusika wanafanya kazi kwa kuandamana kuona kwamba inakuwa hivyo.
Na nikupongeze, mji wa Bungoma sasa msafi kweli, msafi sana, Your Excellency. Hilo pia nadhani umeshawaambia wale wanaohusika wahakikishe kwamba linaendelea.
Tunataka kuhakikisha kwamba Bungoma inabaki kuwa safi, ibaki kuwa vile tumeiona imeng'arishwa, na hiyo ndio legacy nilikuwa naongelea. Niliwaambia kwamba watalalamika kwa muda mfupi, lakini mwishowe watakuja kufurahia. Miaka ijayo watakumbuka kwamba kulikuwa na gavana ambaye alikuja akarembesha mji wetu ukawa sawa, na ndio nimeuliza vitengo zote na municipality kuhakikisha kwamba standards zibaki vile tunavyoziona saa hizi, ama kama sio sasa ziwe zimearika zaidi kuliko zilikuwa wakati huu.
Aha, vizuri sana. Mwisho kabisa, kwa taarifa labda habari kwa mawaziri wako, sababu nakumbuka kuna wakati mmoja ulikuwa unasema kwamba ukipewa kazi umfanyie mkazi mkazi wa Bungoma kazi. Sasa wale umewapatia kazi wanaingia katika majukumu wengine, majukumu mapya. Unaambiaje? Sababu sasa mwananchi anatarajia.
Basi wale ambao nimewapatia majukumu fulani kama waziri, tuwe na chief officers na wote ambao wanafanya katika serikali hii, wacha tuwajibike na tufanyie mwananchi haki, ili hata wewe ukienda nyumbani miaka ikiisha katika nafasi ile utakuwa umepewa kama waziri, chief officer ama nyadhifa yoyote, uweze kusema wakati nilikuwa pale haya ndio nilifanya, nitakumbukwa kwa nini. Kwa hivyo hilo ndio jambo la muhimu sana ambalo nataka niwahimize, kama nimekuweka wizara fulani, tenda haki na tenda mema, nenda zako, alafu utakuja kukumbukwa. So lakini na hakika kwamba nina matarajio na ninaamini kwamba wataweza kutenda hayo, wataweza kufanya hayo na kaunti yetu itaimarika na kwenda mbele. Hiyo ndio ningetaka kuwaelezea.
Na neno lako labda tunapomalizia kwa mpiga kura wa Bungoma, aliyekupigia kura na ambaye hakukupigia kura.
Mimi ni kuwashukuru na kuhakikisha kwamba nitaendelea kuwafanyia kazi bora, nitaendelea kuona kwamba Bungoma inaimarika, na niwashukuru sana kwa kunipa nafasi kuweza kuwafanyia kazi kama gavana mara ya kwanza na mara ya pili. Ile tu zawadi yangu ni mimi kuwafanyia nyinyi kazi na kuboresha na kuhakikisha kwamba kaunti ya Bungoma inaimarika na inakuwa sawa. Waendelee kunisupport na mimi pia nitaendelea kufanya kazi kulingana na uwezo ya vile Mungu amenibariki.
Mwisho kabisa, umesema baada ya hapa unaweza ukaenda katika serikali ya kitaifa ukipewa jukumu na rais, utalipokea. Lakini je, mwananchi wa Kenya atarajie kwamba labda kuna wakati mmoja Lusaka atasema nahitaji kuwa kiongozi sasa wa taifa hili letu la Kenya?
Hayo ni ya Mungu, hatuwezi kujua kwa sababu si kujua nitakuwa spika, nikakuwa spika wa seneti. Kwa hivyo kama Mungu alikupangia hivyo, basi wache tuone tukifika huko, we cross that bridge wakati tumefika kule.
Ndio.
Asante.
Asante Your Excellency, nataka nikupongeze sana, asante kwa muda wako.
Asante. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante kabisa.
Tumekuwa tukizungumza na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka, na hayo aliyotuambia basi sisi tutamwekea rekodi, akifika wakati ule basi atajua kama ametenda haki au la, lakini yeye anasema kwamba anahakikisha kwamba yeye wakati huu anapohudumia wakazi wa Bungoma kwa miaka yake mitano ya mwisho kama gavana hapa, sababu akitoka hapa anapiga hatua, basi anatarajia kwamba Wakenya ama wakazi wa kaunti ya Bungoma wafurahie sana kazi ambayo atakuwa ameifanya, na ili kumkumbuka watakuwa wanaangalia uchapakazi wake, utendakazi wake, na kusema kwamba tulikuwa na gavana aliyetuletea hili na aliyetufanyia haya. Kufikia hapo, si hatuna la ziada ila kutamatisha usiku huu wa leo na kutakia usiku mwanana, maasala.